Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, hii ndo ile tafsiri ya sehemu salama kabisa unayopaswa kufahamu kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo tumekuwa tukikuletea stori zake hapa. Exclusive interview nyingine pande fulani poa sana, tukikutana na brother wa kuitwa Wakazi Music ambaye time hii hapa tunazungumzia project ya Nimezama, ngoma fulani hivi ambayo brother amejaribu kubadilika hivi. Tunataka tufahamu kipi ambacho kimefanya akaona this time mafansi wake awape ladha ya mziki wa staili hiyo hapo. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote zinapo drop hapa. Cha msingi sana pia ni kwenda pembeni pale kwenye alama ya kengele, bonyeza pale ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Karibu sana tukapige story nyingi na Wakazi Music, alafu baadaye pia utadondosha comment yako na kile ambacho unakifahamu kuhusu mziki wa brother. Oi, karibu sana. Oi, Wakazi, mambo vipi bro?
Shwari shwari, niambie mkuu.
Ile ile sana.
Fresh kabisa. Bless man.
This time tunaizungumzia project ya Nimezama. Ni ngoma ambayo umebadilika kidogo, umeenda kwenye mziki fulani hivi wanaita mziki laini wa kubembeleza. Kipi ambacho Wakazi amekiona na akaona this time ni time ya kuwapa fans wangu mziki wa staili hii?
Mi kwangu mimi sioni kama imebadilika sana. Unajua always mimi ninavyo kila project ambayo nakuwa naifanyaga kuanzia mixtape yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya saba hadi Abacus EP, na kishaga kwamba kuna ladha tofauti tofauti katika nyimbo. Sasa sometimes zile nyimbo ambazo zina ladha ya kama Nimezama hivi zinakuwa sizipi kipaumbele kwenye kuzipush, lakini safari hii nimeamua kupush ule kama single because album ni ndefu na single ni nyingi, na nilikuwa nataka nifanye kazi vitu ambavyo naona watu wanaitikia vizuri wakivisikia. Bakora ilipokelewa vizuri, Natokea Dai ilipokelewa vizuri, Moyo ilipokelewa vizuri. So ni nyimbo ambazo kidogo zinakuwa hazina maudhui makali na yale ambayo yanaweza kusikilizika na mtu yoyote. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna umuhimu wa single mojawapo katika single ambazo nazipush iwe single ambayo ina mahadhi kama hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifanya kwa kudhamiria, lakini si kwamba ni tofauti sana kutokana na ambavyo nimekuwa nafanya toka zamani. Sema labda zile za zamani zilikuwa hazina umaarufu sana kulinganisha na ambavyo watu wameipokea Nimezama.
Okay, Nimezama ni project ambayo umeiachia kama audio, lakini impact yake ni nzuri sana mpaka sasa hivi. Mipango ya video kwa ngoma hii ipoje?
Mipango ya video ipo, actually mipango ilikuwepo toka zamani. Sema tatizo ukuta wakati tunataka kushuti video ya Nimezama, wimbo wa Trading Bars ambao nilifanya na One The Incredible ukashika moto. Kwa tukabidi hapo hapo tuahirishe swala la video, tuiachie Trading Bars kama audio na kama lyric video. Sasa baada ya pale ndio tukasema tutajipanga upya. Sasa kumbuka kwamba sio mimi peke yangu, mimi Wakazi chini ya Work Ethic, kuna wasanii wengine nafanya nao kazi, kuna SSK inaendelea, kuna Tema ya Nation nafanya nao kazi. Kwa hiyo it's like sio kila wakati kila kitu kinakuwa kuhusu mimi. Inabidi wasanii ambao nafanya nao kazi kwa ukaribu mbalimbali, inabidi na wenyewe project zao zote zinasogea. So nikasema ngoja ni deal kwanza na vitu vingine, kazi za watu wengine, alafu ndio video itakuwa inafuata very soon. So hapa ninavyoongea tupo kwenye mikakati ya video, sio tu ya Nimezama, hata ya Kwa Nini pia na baadhi hata ya video za zamani, huku project za ambazo nashughulika nazo zenyewe zitakuwa ziko katika mchakato pia.
Okay. Tofauti na wasanii wengi sasa hivi kwenye game, wengi wamekuwa wakitarget wanapotaka kuachia kazi, anajiwekeza zaidi kwenye video. Inawezekana aanze kupush video ndo alete audio akiamini kwamba video inakuwa na impact nzuri sana kwenye kupush ngoma. Lakini tumeona wewe umekuwa na style ya kuendeleza audio na baadaye kuleta video. Kipi ambacho unakiona kwamba sasa kutokana na game inavyobadilika, wewe huna haja ya kuanza kufanya video kali, uanze na audio na iende kwa jinsi ambavyo una target?
Mi kwa sababu swala la kufanya video, mi ni mmoja wa wasanii wa hip hop ambao wana video nyingi kuliko wote. Yaani kuna nadhani sidhani kama kuna msanii wa hip hop ana video nyingi kuliko mimi. Na video kali nishafanya, nimefanya video Marekani, nimefanya video South Africa, nimefanya video Mwanza, Dar es Salaam, Zanzibar, sehemu mbalimbali. Nimefanya na FM, nimefanya Meki Kaloka, nimefanya na Louis Arts, unaona. So swala la video kali si kwamba ni question kwangu mimi kwamba nitashindwa kudeliver video kali au video yenye ubunifu. Hivyo vyote naweza nikafanya. Lakini msingi wa muziki unaanza kwenye audio. Kabla hujashoot video unampelekea, unavyoenda kushoot video unapeleka audio ili itumike kushoot video. So lazima uweze kuwekeza kwenye audio, quality ya audio, jinsi maudhui ya vitu ambavyo umevifanya ili hata video ikija na ina enhance. Mtu ambaye anakimbilia kusema anadili na video tu moja kwa moja ni yule ambaye anakuwa kama vile anatarajia video imuokoe kutokana na wimbo wake ni wa kawaida au sio mzuri. Lakini mimi hapa nataka nikupe kitu quality kitaishi, sababu Unaishi, unaona, alafu ndio swala la video litafuata baada ya hapo, au inawezekana hata video isiwe na mambo mengi, unaona, kwa sababu kwamba audio ishaongea yenyewe, imejielezea. So basically cha msingi tuzingatie mziki, kwa sababu tukikimbia tu video kali inaong'ang'aa alafu audio mbovu, ndo hapo kimataifa tutakuwa tufanye vizuri, kwa sababu kimataifa kuna video za ubunifu sio zilizong'aa, alafu na vile vile audio ni quality. Kwa unaweza kukuta tunafanya mavideo maset makali, lakini hatuna mziki ambao ni substance ya kusababisha tukaweza kucompete na masoko ya kimataifa. Na mimi hicho ni kitu sitaki kwamba kinyangukie hivyo. Nataka nihakikishe nafanya kitu quality kitakachoishi locally na hata international, ukikisikia atasema kweli hiki ni kitu ambacho kina viwango vya juu.
Okay brother, plani sasa kamili za mwaka 2019 kutoka kwa Wakazi zipoje kwenye upande wa muziki?
Tunaendeleza vile vile. Mwaka jana tuliachia album ya Kisimani, single kama Nimezama niko umo, Bakora hapa Wakazi tu, Trading Bars na One Incredible, Kwa Nini na Baraka the Prince. Tunadaiwa video, kuna baadhi ya video za zamani nadaiwa pia, za kuna Mtikila, unaona kama Big Mtikila yenyewe, yani kuna vitu kibao ambavyo bado na madeni navyo na washabiki. So plani ni kwamba hivyo tunawakamilishia, tutatoa video za hii project mpya, lakini kumbuka kuna swala la SSK. Mimi ni mmoja wa members wa Sisi Sio Kundi, ambapo niko na Zaid PDMC Sijamoka. So basically SSK itakuwa inakuja na new music na hopefully tutaachia album yetu pia, kwa sababu mimi album yangu inaenda vizuri sokoni, so tutaachia album ya SSK. Kumbuka SSK inafanya chini ya Work Ethic. Kuna wasanii kama kina Atan walitoa wimbo wao Anang'ang'ania, alitoa wimbo wake Anang'ang'ania mwaka jana, so basically atakuwa anatoa single yake mpya. Anafanya kazi na wasanii wa Tema Nation. So basically Tema Nation, kuna hapa nilipo nenyewe tuko Cuba Light Studios ambapo tunaandaa album ambayo ni compilation album. Nimewakutanisha wasanii wa Tema Yai, Tema Swahili, wasanii wakubwa, wasanii wadogo ambao tunatengeneza compilation album kuonyesha vipaji vya Tanzania ambavyo tutawadhihirishia Tanzania kwamba tunaweza tukacompete na level za kimataifa. At the same time tunawaomba wao watusupport sisi kwa sababu hiyo level tayari zenyewe tunayo. So basically hicho ni kitu ambacho tunakifanya sasa hizi. Hiyo tape itakuwa inaitwa 25 Fly. No, 25 Fly the tape. No, ambao mimi kama Work Ethic pamoja na rafiki yangu mwingine anaitwa LBT ndo tulicome up na idea na tukamshirikisha msanii anaitwa Fresh Like Pablo. So basically wasanii watakuwepo kibao kama ulivyowataja, SSK wamo humo ndani, hata mwenyewe yumo. Kuna wasanii kama Chantel, kina G-Boy, naona kuna wasanii ambao kwa kama NIKKI Mbishi atakuwepo. Yani kutakuwa kuna mix ya wasanii wengi ambao watakuwa wameshirikishwa humo ndani. So utasikia vipaji vipya vya kibongo ambavyo visikii kila siku, lakini na vile unavyovisikia kila siku vimechanganyika, vinafanya kitu cha pamoja. So basically kaa tayari kwa ajili ya hiyo wasanii kama nilivyokutajia ambao unafanya nao kazi directly, alafu na mambo mengine mbalimbali. Kumbuka Kisimani imetoka, nilifanya tour mikoa kadhaa lakini sikumaliza. Kuna sehemu kama Zanzibar sijafika na ni sehemu ambayo kuna fan base kubwa ya kwangu. So basically kujaribu kufanya more tour za Kisimani, push za Kisimani, and then baada ya hizi album za compilation na wasanii ambao nafanya nao kazi wakishaachia single zao mpya including SSK, then nitakuwa narudi kuandaa album ya Wakazi ya pili ambayo either inaweza ikawa Diasporadic au Manuscript, kwa sababu ni na album mbili ambazo ziko pending na depending mazingira yatakuwa yamekaaje nitakuwa nafanya hivyo. Ila cha muhimu kingine ni kwamba nimekuwa sifanyi sana collaborations na wasanii wakubwa na watu wananiombaga sana. So mwaka huu pia wakati tuna push single na vitu vingine, tarajia kusikia collaborations za wasanii wakubwa wengine ambao nitakuwa nafanya nao kazi mwaka huu, ambazo baadhi tushaanza kufanya na I'm sure people will be excited about them.
Okay brother, NIKKI Mbishi ni brother ambaye umekuwa naye karibu sana na mmekuwa mkifanya project pamoja. Mlifanya kanda maalum ya kwako. This time tunaona pia kuna kazi yake Princeless ambayo mmefanya pamoja. Chemistry yenu na kile ambacho mnakutanaga na kuamua kukifanya studio huaga inakuwaje?
Unajua jamaa ana kipaji cha level ya juu sana, unaona. So it's like mimi kama mtu ambaye napenda sanaa na kuona sanaa inafika mbali, nikikutana na msanii yoyote ambaye anafanya vitu katika level ya juu lazima ni appreciate. Unaona, so mimi huwaga na appreciate Nikki na uwezo ambao anao. Kumbuka ni mmoja katika wasanii wachache ambao wana uwezo wa kufanya freestyle. Unaona, anaweza kaandika haraka na concept ni msikivu sana, anajua hata wasanii wenzake wanafanya nini. So ni mtu ambaye ana ubunifu wa level ya juu. Sasa ile tulivyofanya kanda maalum ilikuwa ni kwamba tushashirikishana kwenye nyimbo kama Amka Mtanzania, tulikuwa na kina One Nani Songa, tukawepo kwenye Taf, tukawepo kwenye Chaf, unaona. Kuna kazi kadhaa ambazo tulikuwa tumefanya pamoja, lakini tukasema kuna haja ya mimi na yeye kufanya kitu. So wakati naandaa mixtape ya Mtikila ndo nikamwambia bana, tufanye kitu katika ile kanda maalum. Kujue yeye asili yake ni mkoa wa Mara, mimi asili yangu mkoa wa Mara, lakini vivi kwa Dar es Salaam makazi yetu ni Ukonga. So tukasema mtu tufanye kitu kuhusiana na kurepresent kanda maalum, ndo tukafanya ile. Ilivyopokelewa vizuri, yeye wakati anaandaa album yake ya Sam Magoli pia akasema mtu tufanye something Kwenye Priceless ambayo tutakuwa mimi na yeye. So the way to develop ile, wakati tunafanya tu kanda maalum, tukasema tutatoa album ambao au EP, maybe hata ikawa mixtape, tukaiita kanda maalum pia because ya hiyo ni special tape, alafu na kanda maalum ya sisi tunafoshare makazi yetu na asili yetu. Kwa hiyo tukasema tutaifanya hiyo baada ya kuwa yeye ametoa album yake, mimi nimetoa album yangu. So basically inawezekana mwaka huu tukaanza kurekodi ikatoka mwisho wa mwaka au hata mwakani, lakini kuna nyimbo nyingine tumeshafanya tayari, tumerekodi, maybe inaweza ikatoka mwaka huu pia, lakini maybe itakuwa hiyo ndio build up ya kuiandaa hiyo album. So nafurahia pale ambapo unakutana na msanii ambaye ana njaa kama mimi ya hip hop, ana ubunifu kama mimi, alafu na vile vile ana moyo wa kujaribu kuipush sanaa yake regardless mazingira yako vipi. Na swala kwamba tumeonekana tuna chemistry na yeye ananisababisha mimi ni improve na mimi namsababisha improve because anajua Wakazi can bring something to the table na yeye anaweza ka bring something to the table. So basically inatupush sisi kuwa even better. Na sio tu Nikki, sometimes hata One Thing Incredible inakuwa the same way kwamba ana level ya juu ya kipaji, ukikutana na msanii mwenzako chuma kinanoa chuma, anasema that's the only way you can do it. So basically namu appreciate na is one of the best lyricists of all time kutoka Tanzania, na nafurahia kuwa nafanya kazi na yeye.
Okay, kumekuwa na maneno yanayosemekana kwamba Nikki anakuwaga ni mtu ni mbishi kweli kama alivyo Nikki, ni mjeuri. Kwa upande wako wewe ambaye unakuwaga naye karibu, unaweza ukamuongeleaje Nikki kwenye hili?
Ujue ubishi inategemea, ujue ubishi una sura nyingi. Ubishi kwa Kiingereza inawezekana ukasema ni mtu ambaye ana argue au argumentative. Alafu kuwa argumentative au kuwa na ubishi sio kitu kibaya, kwa sababu ubishi unaweza ukachangia kwenye kupata pointi, ukachangia kwenye kitu kinaitwa udadisi, kwa sababu unabisha kitu fulani, tuingie deeper kukielewa ndo hadi mimi nikubali. So utaniconvince vipi kwamba hapa uko sawa au hauko sawa? Hicho ndio kitu cha muhimu. So unavyokuwa mbishi ni kwamba unakuwa unamchallenge mtu wa pili aweze kuja na more facts. Kwa hiyo mimi nikikwambia ni hivi utaki, ni hivi mwanangu, ni hivi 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 hivi. Kwa hiyo it's like wewe unakuwa una absorb zile information. So kuwa mbishi sio kitu kibaya, lakini ukibisha bila kuwa na sababu ya msingi, maybe inakuwa kitu kibaya. Mimi katika mahusiano yangu na yeye na interactions zangu mimi na yeye, sijawahi kupata naye matatizo. Na he talks so much, is opinionated. Mimi mwenyewe niko opinionated kwamba muda wote nina opinion kuhusu kitu fulani. Yaani lazima mtazamo wangu nikupe kuhusu hilo swala bila kuogopa. That's part of being hip hop. Kwa sababu msanii wa hip hop hataki kuwa na uoga
Wakazi, mziki wa hip hop miaka 5-6 iliyopita ulikuwa ni mziki ambao ikifika weekend watu wa sehemu tofauti tofauti wanakutana kwa ajili ya kudiscuss mziki na kufanya mazoezi freestyle na nini, lakini siku hizi imekuwa tofauti kidogo. Unadhani tatizo ni nini?
Hapana, hivyo vitu vinaendelea mpaka leo. Ujue sometimes mtu fulani akifanya kitu kinakuwa kina spotlight na highlight zaidi kuliko mtu mwingine, lakini si kwamba vitu vimesimama. Miaka hiyo kadhaa ulikuwa unaongelea kitu ambacho kinavuma zaidi ni na kilinge cha nadharia cha pale Msasani ambacho kinafanywa na Tamaduni Music. Tamaduni Music hawafanyi kile tena, lakini kuna watu wanafanya pale kitu kinaitwa Watunza Misingi, nadhani wanafanya kitu kama hicho. Sio often, lakini kinafanyika. Lakini vile vile kuna other platforms. Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi nadhani nani Nash MC anafanya Kinasa ambayo ni Kiswahili na sanaa ambayo inafanyika Temeke kule uwanja wa Madenge. So hicho kinafanyika pia. Then kuna kitu kinaitwa CRB, City Rap Battle, ambapo wanakutanisha MCs wanakuwa na chanana kwenye stage ambazo zinafanyikaga mikasa ya Ubungo, sasa hivi zimerudi kwenye mikasa ya Tabata. Vile vile kuna platform inaitwa Open Mic ambayo nadhani yenyewe inasimamiwa na Fid Q. Unaona Open Mic, unaona Open Mic Thursday ambayo yenyewe ni hivyo hivyo inakutanisha talents mbalimbali za hip hop, wana showcase kile ambacho wanacho, mistari verses, sometimes kuna battle na vitu kama hivyo, na hicho waga inarushaga hadi kwenye television, so it's a televised thing. Kile cha CRB kinarekodiwa kwa kinakuwa kwenye social media. So hivyo vitu bado vipo vya hip hop. Sema highlight. Sasa hivi muziki wa hip hop sio the most highlighted au the most popular genre of music, kwamba kuna miziki mingine ya kuimba ya afrobeat ya nini ambayo ndio genre ambazo zinasikika na kupendwa sana. So kila mtu sikio lake lina likisikia tu hey Mbosso, hey, likisikia Nedy, hey, unajua zile Dimples, hey, Kiba, hey, yani wanashtuka kufuata vile, kusahau kwamba kuna vingine. Kwa vile vimekuwa more highlighted, lakini masuala ya hip hop bado yanaendelea. Maybe tungesema tu kwamba tungetarajia yakuwe zaidi, lakini sometimes maisha hayaendi kama unavyopanga, yanakuwa kidogo yanaanguka kama hivyo. Okay, open mic ilianza tu inafanyika open mic season ya kwanza, ya pili, ya tatu imeenda kwenye television, lakini hiyo ikasababisha huku Kilinge kikafa kabisa. Lakini baada ya kufa Kilinge sasa hivi kimerudi kitu kinaitwa Watunza Misingi, watu tofauti, lakini hawafanyi kama kila Jumamosi kama walivyokuwa wanafanya Kilinge. So vingine vinakuwa, vingine vinashuka, ndio jinsi ambavyo tasnia jinsi ilivyo. Lakini Kingine ni kwamba hata huo moyo wa kuendelea kufanya sometimes unakuwa affected pale ambapo watu wanakuwa hawatoi mapenzi ya ukweli na sanaa yenyewe, kwa sababu kama sisi tunafanya hivyo vitu alafu watu wanakuja kuangalia wachache, kwa hata kuirun inakuwa ngumu, so kukua kunakuwa hakuonekani, unaona. Alafu mwingine ana give up, yani ile matumaini yanaisha kwamba mbona muziki hauendi popote, yani tunafanya tu kile kile same same routine, same routine, lakini hatuoni kitu ambacho kina mwanga mbele, unaona. So either wao kwa uongozi wanakosea au maybe kweli watu wameamua kuushiti tu muziki wa hip hop ubaki tu muziki wa kama hivyo wanavyosemaga, sijui wa harakati, na sio kitu ambacho kinaweza kikawa kwa kibiashara. Ila efforts tunafanya nyingi, kuna hadi group la hip hop community tunaongeaga, tunakutanaga, ingawa hatujakutana muda kidogo kujaribu kudiscuss, na tunakutanaga wasanii wakongwe, wakubwa wa saizi na wachanga kudiscuss jinsi gani ambavyo tunaweza tukajikwamua tukajiongezea thamani. Na hiki kitu by the way tulianza kukifanya baada ya kuwa tumefanya meetings na marehemu Ruge Mutahaba. Alisema kama mnataka sisi tuwa support zaidi, maana mnailaumu radio yetu sisi kutoa support, hebu onyesheni thamani na sisi tunaonyesha thamani kwa kujibrand vizuri. Watu have to be more professional, tutoe kazi, unaona? Lakini ndio hapo radio zitaanza kusema kwa hivyo baada ya kuwa top 20 ya radio kuna top 20 ya hip hop, sio tu top 20 ya ujumla. Unaipa hip hop thamani. Kuna tuzo za hip hop, acha tuzo za ujumla, tuwe na tuzo za hip hop. Hivi ni nani weusi wana show zao una support, Fidkio na Cheusi Dawa wana hiyo open mic una support, sijui Wakazi na Work Ethic mnamsupport, unaona? Sijui hawa kina na Shemsi wana Kinasa mna support. Kwa hiyo mnasupportiana wenyewe kwa wenyewe, mnaenda huku mnaenda huku, mnatoa kazi, mnaanza kufanya vitu professional kama Bongo Flava wanavyofanya. Kuna mtu kwa mfano unapata show unalipwa 800,000, kuna mtu ile 800,000 anayopokea anachukua 200,000 analipia masela wa kitani kwake wakuja kwenye show. Alafu wanakuja wanakaa mbele kabisa pale. Kwa wanavochana pale, wale wanakuwa wanachana mistari yote. Wale watu wanaanza kuwashawishi watu waliokuzunguka kama bana huyu jamaa atakuwa mkali, na wenyewe wanaanza kuaminia. Sasa je, wewe uko tayari kuchukua 200,000 ulipe uongezee wana kwenye show? Wewe unaona kama vile uliolipa haijatosha. Unaona? So kuna swala hilo au branding, can you start walking around na mtu wako wa picha na mtu wako wa video? Unaona, kama mimi na show kesho Elements ya Lyricist Lounge, je, nitakuwa na uwezo wa kuzunguka na mtu wangu wa video na mtu wangu wa picha ili kile kitu kiweze kionyeshe, ili makampuni yaone thamani ya kile ninachokifanya. Hicho nachonyewe nani, muonekano wako uko vipi, unavaaje, unaona, ukiwa in public unaongeaje, unaona how una interact na biashara, vitu tunavyoviandika kwenye social media, sio maana hip hop nini afu kila siku na post tu nguna na dagaa, nguna na dagaa. Sasa hapo kampuni ya telecom au kampuni ya beverage inakuonaje wewe na inafanyaje biashara na wewe kama wewe kila siku una post tu ugali mkubwa una sigara, inakusaidiaje? So lazima ujiweke vizuri. So lazima tujiongezee thamani, ingawa hivi vimiradi vyetu vipo, lakini vimiradi haviongezeki thamani na inatu affect in the long run.
Okay, tukushukuru sana brother. Bana, kanda maalum tulikuwa na brother wa kuitwa Wakazi Music. Tumeweza kufahamu mengi sana ambayo yapo kwa upande wake. Plani ni nyingi sana kwa mwaka 2019. Kikubwa ni kumwomba Mungu pia atupe uzima na afya ili tuweze kuendelea kutenda kile ambacho tuna kiplani kwa ajili yako we fans. Cha msingi sana pia ni kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Hapa ndipo sehemu salama kabisa ambao unapata kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Nilikuwa na Maniga Draco behind the camera na kuacha naye brother Wakazi Music akupe ladha kidogo ya moja kati ya line zake ambazo alishazifanya kwenye mziki wake ambazo pia nadhani utapata burudani. Karibu.
Raps chukue likizo, wakazi fusizo manizo, fanya hizi kazi toka enzi hizo, vipanya DCM na pijo, chai marage lazima mtakili yo, God can judge me, kuna wakili yo, killing your ass, waleta kiburi bro, mother this be, wapi makaburi bro, ukonga tu magubuli bro, po makonda tu Magufuli yo, ukiniteta mimi nakubuli bro, kidikiteta yani kanduli yo, si wewe una dabi najidabua wala listen to chura, DJ piga dude la shishi au baki kwa snura, majanga bila kupanga, vioja juu ya visanga, visa juu ya visanga, huwezi kujua ukiishi Upanga, mixa watoto wa Kimanga, sisi Kigogo Luwanga, Tabata Kimanga, itakubidi ujitoe muhanga. Yo, yo, what up man, wakazi swag above the bilingual beast, Dracula lala mchana kesho usiku, muuza vitu beberu when you say TLG, chinua uchebe, mimi hapo wewe kule, and you say TLG, and guess what, you watching Jicho la Uswazi. Keep it down baby, holla.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.